Nipime bwana, mimi nataka nipime hii hapa, nijaribishe nione, je, nawaka eh? So kama kawaida unapoenda sehemu hasa maeneo ya beach bwana, utakuta watu wamekaa hapo hivi wamekula zake miwani safi, alafu na mambo mengine yanaendelea. Hii inatokana kwa sababu ya jua na sababu nyingine ya upepo, watu hawataki macho yao yasumbuliwe. So hapa nimekutana na muuza miwani. Yeye anauza miwani aina tofauti tofauti hapa. Kuna miwani ya kike, miwani ya kiume. Nitaenda kupiga naye story atuambie kwamba miwani hizi zinauzwaje na kwa nini anapenda kuja kuuza maeneo ya Coco Beach. Bwana, wanakuita nani?
Mimi naitwa Palio Opalio.
Opalio Opalio. Sasa Palio Opalio.
Palio Opalio.
Ah, okay. Sasa mimi nataka uniambie kidogo. Nakuona unauza miwani. Kwa nini miwani naonaga watu wengi sana wanapenda kuuza beach? Kwa nini watu wengi wanapenda kuja kuuza miwani maeneo ya beach? Hasa wewe ukiwa mmoja wapo.
Nafikiri kwa sababu mara nyingi watu wa beach ni watu ambao wanakuta mara nyingi wanapenda kupiga picha, unaona, na sometimes unakuta hapa beach huu mchanga unakuwa jua likiwa kali sana, unakuta mchanga unachoma katika macho. Kwa hiyo wengi wanapenda kununua miwani kwa ajili ya sunlight, kupunguza makali ya mionzi ya jua.
Ah, kwamba sasa mimi nataka uniambie kwamba hapo miwani unaweza ukakodisha kiasi kwamba mtu anaweza akavaa kwa muda akapiga picha, baada hapo akarudisha, ama akichukua ndo amechukua moja kwa moja.
Yeye akichukua ndo amechukua moja kwa moja, anachagua ambao ameupenda, anakubaliana bei, tena ananunua, analipia moja kwa moja kwa ajili ya kuvaa moja kwa moja.
Na hapa nimeona kuna miwani ya kike na miwani za kiume, labda bei labda zinakuwa zinatofautiana,
Ndio bei zinatofautiana.
na bei yake inaweza ikaanzia ngapi hadi ngapi? Labda
Bei inaanzia 15,000, bei ya juu kabisa, bei ya chini sana hii ambayo ni ya kawaida shilingi 7,000.
15 hadi shilingi 7,000.
Inategemeana na miwani ambayo ameipenda na aina ya miwani.
Sasa mi nataka nivae moja niwaonyeshe watu jinsi ninavyopendeza mfano, afu mtu akifika hapa let's say anataka kuja kununua miwani, nitamwelekeza ama utamtajia namba yako ya simu, maanake wewe si uko hapa mara nyingi, si ndio?
Mara nyingi siku za weekend.
Ah, okay, siku za weekend. Huko umeuza biashara hii hapa kwa muda gani?
Hii hapa na kama miezi 6 sasa.
Miezi 6. Na maeneo yake ni Coco Beach au unaweza ukawa unatembea karibia maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kuuza?
Hapana, huwa na sehemu maalum, isipokuwa huku huwa anakuja siku za Jumamosi na Jumapili.
Jumamosi na Jumapili ndio unakuwepo huko. Bwana, mimi nashukuru sana. Hebu nigee miwani kidogo na mimi nijaribishe, nipime, nione je, yaliyomo yamo.
Kama hivi labda angalia wewe mwenyewe ambao unaweza.
Ah, okay, ameniambia nichague moja nipime. Bwana, mimi nataka nipime hii hapa. Nijaribishe, nione je, nawaka eh? Bwana Opalio amesema anakuaga hapa maeneo ya Coco Beach sana sana siku za weekend. Sasa nataka uniambie kwa nini wewe weekend ndio unapenda kuja Coco Beach na sio siku nyingine?
Napenda kuja siku za weekend kwa sababu ndio siku za mapumziko ambazo watu wengi wanapenda kuja kupumzika au kuenjoy maeneo ya Coco Beach
Ah, kwamba weekend kuna kuwaga na population, watu wanakuaga wengi.
sana. Yes.
Oh. Oya, nimependeza na miwani ya Opalio. Eh bwana, ukifika Coco Beach chimbo ni moja tu la miwani. Fika hapa kwa Opalio. Basi uweze kuwatajia namba yako ya simu maybe uweze wakifika hapa basi moja kwa moja kutafuta wasihangaike sehemu nyingine tofauti tofauti. Unajua sometimes mtu anaweza kawa anauza miwani lakini miwani zenyewe zikawa zinaleta shida. Lakini bwana hapa kwa grade niliyoiona ya miwani hizi bwana ni hatari sana. Hebu waambie watakupataje wakifika Coco Beach.
Namba zangu za simu kuna 0679 92 66 06.
Okay.
Alafu pia kuna 0767 92 66 06.
Bwana huyu anapatikana hapa maeneo ya weekend na kazi yake kubwa ni kuuza miwani. Labda tupige story kidogo kuhusiana na hizi miwani. Wewe una issue nyingine unafanya tofauti na kuuza miwani?
Ya, kuna issue nyingine nafanya, ndio maana mara nyingi kuna kujaga siku za Jumamosi na Jumapili, lakini siku hizi za kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa nakuwa na issue zingine nafanya.
Sasa kuna vijana wengine let's say wako mtaani huko, yani wanatamani labda kufanya hii biashara lakini wanashindwa waanzie wapi. Si unajua?
Ndio.
Labda unaweza ukawaambia kwamba namna gani anaweza kaanza hii biashara kiufupi tu na mtaji wake labda inakuwaje, ili vijana wasionekane kwamba wamekaa nyumbani bila kazi. Mwisho wa siku vijana tunaonekana tunashindwa hata kutunza familia.
Nafikiri mradi tayari kwa atakayekuwa ameweza kunitazama na namba zangu nishatoa. Kama akihitaji labda ushauri au namna ya kuelekeza sisi kama vijana, anaweza kanicheki kupitia namba zangu hizo ambazo nimezitaja, then ndo kidogo naweza nikampa mwanga at least kwamba bwana, kama unahitaji kufanya hii biashara unaweza kuwa na mtaji Kuanzia mtaji kiasi kadhaa, na mambo mengine yakaendelea.
Bwana Opalio ameweza kukupa kodi muhimu sana. So yuko hapa amesema hivi, wewe kama ni kijana unatamani kujikwamua, unatamani kujifunza hii biashara, bwana yuko tayari kwa ajili ya kuonyesha machimbo tofauti tofauti na namna gani uweze kufanya hii biashara kwa mafanikio makubwa sana. Bwana, shout out sana kwa bwana Opalio. Shukrani sana bwana.